Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Na kila mtu ana shauku ya kutaka kujua anakuja nani, kwa sababu gani, ana ajenda gani, anatuletea nini. Lakini katika kuja kwake, kabla ya kuja, mimi ni miongoni mwa watu ambao wameniteua sema niwe msemaji wake au niwe mwenezi wake. Sasa hajaniambia ni useme anayekuja nani, lakini ameniambia kabla ya kuja nitangaze tarehe gani anakuja, na kabla ya kuja angependa vitu gani na vitu gani ili yeye aweze kuja. Wenye mamlaka kidogo, wenye hadhi wanakuwa wana misingi yao, na ule misingi yao ndio inafanya utamu uongezeke. Sasa ameniagiza mambo matatu kama sio manne. Cha kwanza kabisa ameniambia tarehe 17 kesho, amesema tarehe 17 niwe kikao na kamati kuu. Kamati kuu ni ipi? Mtaiona. Niwe na kikao na kamati kuu, kikao maalum ambacho cha uandaaji wa mambo mawili. Cha kwanza ujio wake tarehe 24, lakini cha pili tarehe 26 na tarehe 27 kumsherehekea kuja kwake, na sio tu kumsherehekea yeye, lakini angependa Watanzania wote kwa pamoja iwe siku ya kujivunia Tanzania wetu katika hadhi ya juu. Kwa tarehe 17 nitakuwa na kamati zima kuu, nitakuwa pale kuzungumza kwa mwenezi wake, kupanga mpango. Tarehe 24 tutakuwa tuna siku yake maalum, ndio anayokuja. Namkaribisha vipi, anafikaje, watu kumuona, anaingiaje. Wenye nafasi kidogo anakuwa na mbwembwe, kwa sababu sisi tunakuwa nazo. Anavyoingia pale tunampokea vipi, shamra shamra zake. Na mimi miongoni mwa vitu ambavyo nimeomba kwa hizi mic zilizokuwepo hapa kwa nyingi, nikaomba nyinyi pia tarehe 24 wote mpate kualikwa. Tusitane tu kwenye press katika mambo mengine mazuri tukanyimana hapana. 24 wote inshallah tuwepo, tumkaribishe. Lakini ukiacha hivyo, atakapokuja tarehe 24, tarehe 26 na tarehe 27 ameniagiza tumwandalie tamasha moja kubwa sana. Sio tu kubwa, maana kuna tamasha yenye kubwa, lakini tamasha lenye hadhi ya juu. Lengo la tamasha hilo kuhakikisha kwamba ujaji wake kwa yeye kuja kushirikiana na Watanzania wote, industry yote, kusherehekea Utanzania wetu katika hadhi ya juu. Lakini pia haitofanyika siku moja, itafanyika tarehe 26 na tarehe 27. Sasa kufanyika kwa tarehe 26 na tarehe 27 tamasha, manake hadhi ya juu kwelikweli, manake vitu vimepangika kwelikweli. Anaonekana kabisa yeye sio mtu wa mchezo mchezo, anataka mambo yawe mambo, anataka hadhi, anataka Watanzania na Utanzania wetu watu waone kwamba ni kitu cha thamani kwelikweli. Na kwa bahati nzuri tarehe 27 mimi ni miongoni mwa watu ambao nitaperform, sitokuwa peke yangu. Watu wanaanza kuperform tarehe 26, wasanii mbalimbali, sio wasanii, magwiji mbalimbali wa sanaa. Tarehe 27 pia magwiji mbalimbali wa sanaa, tutawataja hapa, lakini kuhakikishie kwamba vipenzi vyenu vyote vitakuwepo, vyote vitakuwepo. Na licha ya yote, kikubwa ambacho kimenifurahisha sana ni kwamba bosi amesema hawa watu wote uingiaji wao wanatakiwa tu wahakikishe wanakunywa tu Serengeti, wanunue Serengeti. Katika kila baa utakuwa unaenda kununua Serengeti, iwe klabu iwe nini, kila huko ndio unakutana na mwaliko wako, utakutana na tiketi yako. Ziko baa zaidi ya 300 zote kuhakikisha kwamba sisi kama Watanzania tunasherehekea Utanzania wetu katika hadhi ya juu. Kwa hiyo nishukuru sana, na kwa ukubwa nishukuru Serengeti.
Nazungumza kwa sababu gani? Of course kuna makampuni mbalimbali tunawakaribisha pia, lakini Serengeti aliposikia ni namna gani tunataka kufanya kitu ambacho kinawafanya Watanzania kusherehekea Utanzania wao, kukutana pamoja, kujivunia kwenye hadhi ya juu, wakasema kwa sababu sisi ni brand ambayo ya Watanzania halisia kutoka Tanzania, ambao tunapenda Watanzania, wakawa on board straight up. Na nadhani wengi wetu hapo sio wageni na Bite Vibes, hawanaga jambo dogo katika kufanya mambo. Na mimi nikamwambia kwamba sisi mwaka jana tumefanya mambo mengi, tumekuwa tofauti tofauti. Binafsi mimi sijagusa Dar es Salaam na miaka kidogo, na hata kama kuna sehemu ilitokea Dar es Salaam siwezi kusema ilikuwa ni show, either ilikuwa ni kusapoti au kusalimu. Tarehe 27 tunafanya show Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaalike ndugu jamaa na marafiki. It's been a while kwangu mimi ni muda mrefu, na nikamwambia miongoni mwa vitu ambavyo na niwapongeze kikweli Serengeti, na nimeomba sana, nimwambia kwamba huyo bwana anayekuja tukifanya jambo la udogo udogo hatutomheshimisha, atakudharau Watanzania wote kwa jinsi tutapokuwa anaingia kwa mbwembwe zake, kwa jinsi ambavyo anasikia Watanzania tunayoyafanya, kwa hadhi tuliyokuwa nayo na hadhi ya juu ambayo amesema tumwandalie kwa sababu Watanzania wafurahi. Basi stage, maandalizi, yaani iwe itakuwa ni siku ambayo sio tu tamasha. Nikisema tunajivunia, tunafurahia, tunasherekea Utanzania wetu kwa hadhi ya juu, basi itakuwa ni siku ambayo kila aliyekuwepo duniani macho yote yapo kwenye nchi. Shughuli itakuwa viwanja vya Posta tarehe 24 na tarehe 27. Cha kufanya kuanzia sasa hivi ninapozungumza, popote ulipo, kamata Serengeti zako, agiza. Unapoagiza unapata access ya kuweza kupata tickets au kiingilio cha kuingia. Lakini kutakuwa kuna meza maalum, kuna sehemu maalum ambazo hizo zitakuwa zinauzwa. Kuna meza za VIP, kuna meza maalum ambazo hizo zitakuwa zinauzwa kwa package maalum. Kwa kwanza nishukuru sana Serengeti, nashukuru sana. Binafsi mimi ndio kwa mara ya kwanza kufanya shughuli na nyinyi kwa ukubwa namna hii, na mimi nimekuwa nikiwasikia sana ukubwa wa mambo mnayoyafanya, and I'm super excited kwa sababu it's been a while kiukweli sija perform Dar es Salaam, kuja kufanya na nyinyi. Sina cha kuahidi zaidi ya kusema kwamba alijaliwa afya, atakayejaliwa afya, atakayebahatika, bali kwa Serengeti na kujua muda huu huko kwenye mabaa na nini zitakuwa kupatikana, sasa zitakuwa zipatikana. Kwa hiyo utakayebahatika kununua Serengeti umepata tiketi. Tukutane tarehe 27. Mimi nitaperform tarehe 27, lakini sasa tarehe 26 kuna watu. Alafu tarehe 27. Na mnanijua sasa jambo dogo jamani. Basi hapa muda mrefu. Na miongoni mwa vitu nitakavyoviomba ndugu zangu hao, siku hiyo hata watafutie watu wa kuwasaidia wao washuti. Nataka ndugu zangu wote walio hapa niwe na sehemu yao special. Celebrate nao tu. Na mimi sio kwangu mimi, lakini hata kwa Serengeti pia wamekuwa wametuunga mkono kwa muda mrefu. Tazama hizi mic hizo hapa. Kwa muda mrefu wametusupport, wamefanya nini? Na mimi nitaomba itakuwa safi kama tutapata majina yao, tuwaombee pia official ofisini kwao kwamba jamani, kuna watu wetu hawa, sisi tunaomba, tuna sehemu yao tumewaandalia katika hii siku tarehe 26, tarehe 27, wao wakija pale, wasishike kamera, wasishike, wapo pale sehemu ya hadhi ya juu. Kazi yetu kuwafurahisha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.